Mambo vipi ndugu Mtanzania? Ni mimi mtangazaji wako Mr. Bills katika kipindi chako pendwa cha Insta Fresh hapa hapa Bills Africa TV. E bwana, leo kuna habari fulani tumeipata katika mitandao ya kijamii huko, hususan mtandao wa Instagram, ambapo inamhusu mtangazaji maarufu kabisa Diva the Boss pamoja na Diamond Platnumz ambaye tunafahamu kabisa ni mwanamuziki maarufu nchini Tanzania. E bwana, habari hii inahusiana kabisa na patashika na kutokuelewana, ambapo tumeona hapo awali kipindi cha nyuma kidogo watu hawa wawili wamekuwa wakitupiana maneno katika mitandao ya kijamii. Hata wakati mwingine tumeona matusi yakihusishwa katika vurugu yao. Lakini bwana, watu hawa wawili mmoja ameamua kwenda kumshtaki Diva the Boss, na waraka huu unaonekana umetumwa na hakimu, na unasema kwamba hapa juu kabisa umeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Shauri la madai namba 44 ya mwaka 2020, Nasibu Abdul Juma Isaac aka Diamond Platnumz mdai, alafu kuna VS ambayo ni versus Loveness Malinzi aka Diva mdaiwa, kwa Loveness Malinzi Dar es Salaam kuitwa shaurini. Haya inasema kwamba ya kuwa mdai ameleta madai yake ambayo maelezo ya mdai yameelezwa katika nakala ya madai ambazo zinaweza kupatikana katika mahakama hii. Kwa hiyo unahitajiwa kuhudhuria mahakama hii binafsi au kwa wakili au mwakilishi ambaye anaruhusiwa siku ya tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2020 saa 7 mchana. Angalia kama hamkuhudhuria siku iliyotajwa hapo juu, mahakama inathibitisha kama mmepokea kuitwa shaurini, itaweza kutoa hukumu kuwa mmeshindwa. Hati hii imetolewa kwa amri yangu na chapa ya mahakama leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2020, hakimu mkazi mkuu Kisutu, Dar es Salaam. E bwana, hayo ndio mambo yanayoendelea huko Instagram. Huo ni waraka tumeusoma ambao unaonyesha kuitwa kwa Diva the Boss na madai amepeleka Diamond Platnumz. E bwana, baki hapa hapa, tutaendelea kukujulisha, tutaendelea kukuhabarisha nini ambacho kinaendelea. Ni Bills Africa TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Asante.